Mambo yenu ya kipumbavu msiniletee mimi. Msinihusishe na mambo yenu ya kijinga kijinga. Kwanza mlivyoenda kufanya vikoba vyenu mimi mmenishirikisha. Si mlienda wenyewe na umbea wenu. Peku peku mwajifanya nyinyi ni wajasiriamali sawa kubwa sana, mwajua kuwekeza. Mwajua kuwekeza nyinyi. Leo hii mnakuja kunishtumu kama mimi najua dada yangu alipoelekea. Kweli mimi ni dada yangu. Nakwambia sasa kama hujui, nakwambia tena. Zuu simjui alipoenda. Zuu simjui alipoelekea. Kingine msinishirikisha mimi kwenye masuala yenu na Zuu. Kachukueni Arabi mtafuteni muhimu mnavyojua jinsi ya kumtafuta. Kwangu mimi sitaki.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 heka
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
atena uchawi
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ayo.
Mungu wangu, pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Yaani Damaija, sio hata nikueleze nini. Mimi ndio kwanza unaniambia wewe hizo habari. Mimi naanzaje kutoa mguu wangu mosi mguu pili kwenda kule? Haya, mimi na uhakika gani kama wewe Dazu unajua yuko wapi?
Nikuulize wewe sasa, alafu Zai unajua. Zai unajua kila kitu. Wewe unajua kila kitu. Kwa sababu mkisema Somoe, mimi Somoe namkatalia. Mimi Somoe nimemuita hapa amekuja. Nimeongea naye Somoe, yeye akasema mwenyewe amesamehe kamwachia Mungu. Mpaka mimi nikapata hamasa nikamwambia mdogo wangu basi nitakusupport juu kwenye mtaji wako. Kwa hiyo nyinyi mnataka na ule msaada na ambao nataka kumpa Somoe, nisimpe kwa ujinga wenu. Sasa nikwambie kitu. Mji sihami, nyumba yangu siachi. Na nikiingia polisi mimi na hakikisha nishamteua mtu mguu, nishamvunja mtu kiuno, ndo nitaenda polisi. Najua naingia kihalali nimemvunja mtu miguu, nitaenda polisi. Lakini sio kwa ujinga wenu, sio kwa upumbavu wenu. Msinishirikishe. Sio, umenielewa? Na ukawaambia nao wenzio. Hey, nimekalia ardhi. Mimi sichezei kijinga kijinga. Mambo yenu kijinga kijinga msiniletee mimi. Mnaenda kule mnashtaki mimi, mnanijua vizuri nyinyi. Mimi sitaki maneno na nyinyi. Sitaki matatizo na nyinyi. Sasa nimetulia, sina raha. Sina pressure na maisha yangu. Sipendi.
Damaija, mimi sio chizi, labda nikatae hizi habari au nimechanganyikiwa akili. Mimi nitoe mguu wangu hapa naenda kule kwa mjumbe. Naenda kufanya nini dada yangu? Au una uhakika gani kwamba wewe Dazu unajua alipo? Eh? Watu sasa hivi ni wabaya, wanaweza wakayasuka maneno nionekane mimi mbaya, nisielewane na wewe dada yangu. Mimi sijui chochote dada yangu. Na hata hivyo kuna siku mimi nilikaa na Somoe. Somoe akasema mimi namwachia Mungu, na mimi nikajisema kabisa kwa moyo mmoja, mimi mwenyewe pia namwachia Mwenyezi Mungu. Kwani kitu gani? Nashangaa sasa yanavyokuja kuzuka hayo dada yangu. Ili iweje? Mimi niseme hivyo ili iweje dada yangu eh?
Sasa nakwambia hivi, kama wajua hujui na ukawaambia na wenzio. Tena iwe mwanzo na mwisho kunipeleka kwa mjumbe. Iwe mwanzo na mwisho kuja kunitetea midomoni mimi najua. Nakwambia tena wewe, sijui hizo alipoenda. Mkamtafuteni huko.
heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo, heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa.
Baba, sisi tumekuja hapa, tumekuja kukushukuru kwa sababu umetusaidia sana na tulikuwa tunakuheshimu kama baba yetu, Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote uliotufanyia.
Baba, kama alivyosema mwenzangu, tumeona tuje tukupe pongezi kwa sababu umetufundisha mambo mengi sana. Kwa sasa hivi kule tukohamia tumejitambulisha kwa balozi, balozi ametupeleka kwa mwenyekiti na tunaishi na wenzetu vizuri tu, hatuna matatizo na watu yote hayo kutokana na wewe ndio ulituweka chini kutufundisha maisha ambavyo yanaenda, jinsi watu wanatakiwa kuishi na wenzao. Mambo mengi sana tulikuwa hatuyafahamu, tumejifunza kupitia kwako. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa uhai uendelee kuishi, tuzidi kupata matunda kutoka kwako.
Nami pia niwashukuru. Ama kweli Waswahili wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa vijana wengine kutokana na lile Jakamoyo la siku ile wasingerudi, si mlikuwa mmeshaondoka? Lakini kwa sababu mmeona umuhimu wangu, mkaona bora turudi tukamshukuru. Ili nalo Mungu awapeni imani sana. Katika hii dunia watu tuko tofauti sana, kila mtu ana mipango yake kichwani. Niwashauri kitu kimoja katika haya maisha, fanyeni yenu ambayo mnaona atakuwa mepesi kwenu, lakini yale ambayo yanakuwa mazito mtahitaji ushauri kwa mtu mwingine yoyote. Cha msingi, mlikofika mmejiripoti kwa mjumbe na mjumbe kawapeleka serikali ya mitaa, ina maana mnaishi huru sasa. Hivyo basi, jaribuni kusahau yote yaliyopita na muanze tena maisha mengine. Niwatakie kila la heri huko mwendako jamani.
Amina. Na sisi pia tunashukuru sana baba.
Haya, asante. Karibuni tena jamani.
Asante, tutakuja tena siku nyingine tutakuletea na zawadi.
Haya, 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 asante.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana mitaani.
Da pili, huu moto tulouwasha huu sio moto wa mabua, sio moto wa mibaazi wala moto wa miogo. Upo huu moto wa makaa ya mawe, tena maji yake sio ya baridi wala ya moto, maji ya kutoka baharini ndio unazimika huu moto.
Mbona sikuelewi bwana, stiki kwenye pointi. Amen.
Dada, tumelishokonyoa jambo. Si tumejitia kimbelembele, tumetoka hapa tumeenda kwa mjumbe.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo
Sina uhakika kama amezijua hizi taarifa kama tumeenda kweli au vipi, ila ameniita nyumbani kwake, amesema hivi shemeji, shikamoo.
Vipi, kwema?
kwema.
Kwema.
We, umeulizwa wewe?
Kwa hiyo bwana, katika huu mtaa sidhani kama unaweza ukafanya jambo la maana na likaeleweka, kwa sababu huu mtaa umejaa laana, yaani mtaa una nuksi. Huwezi ukafanya jambo kubwa na likawa katika ukubwa huu ambao unautarajia.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Mimi ninachomaanisha ni kwamba yaani unakuta mtu mdogo anaweza akafanya balaa kubwa mpaka usitarajie. Kweli hili jambo amefanya huyu eh? Kwa hiyo sidhani kama itakuja kutokea eti mtu akafanya jambo likaja kuwa kubwa kihivyo. Subutu.
Yaani hapo uko sahihi. Kama lile ulilolifanya wewe, ulizua heka heka hapa mwezi mzima, watu wanatafutana mpaka walikuja kwangu, nikawaambia msiwe na wasiwasi, yule mi kijana wangu, wakati wowote ninamwendea na atanikubalia tu. Nikaja kweli, nilipokuomba ulikubali, ukaenda ukalifanya lile jambo, lakini ukufanya vibaya, ulifanya kwa ajili ya kutetea nafsi yako. Wewe uko sahihi
Unajua tokea nimefanya lile tukio watu walizungumza sana, yaani wameongea maneno mengi, lakini walishindwa kutambua kitu kimoja, kwamba mimi sikufanya vile kwa ubaya. Mimi nilikuwa natetea penzi langu,
haswa, na ndio maana mimi nikasema na kuunga mkono, niko pamoja na wewe katika hilo.
kwa sababu kama mimi mwenyewe ningeshindwa kutetea penzi langu, ni nani angetetea kwa ajili yangu?
Sasa mi naenda katika ile mihangaiko baadaye.
Aya, kazi njema.
Poa.
Weda pili.
Nini?
Kupenda huko kupenda gani? Umezubaa kabisa. Umependa, umejipendekeza.
We koma ya kuhusu. Yaani Livanga tuachie wenyewe, kama una kiuno kaa pembeni bibi upo. Mimi na Jafari Supa, Jafari Supa na mimi. Sisi tukilala nyie amkeni, nyie mkilala sisi tunaamka, hayawahusu. Ha, kachukueni jembe mkalime jamani. Ehe, tuendelee.
Ehe. Hapo hapo. Basi amesema hivi, sisi hii zahma tumeianzisha Dapili. Sasa basi akihakikisha yeye ameingia polisi ama jela, basi ujue mtu kamng'oa migoko yake au shingo. Upo? Amesema hivi, hatuogopi kwa chochote. Na amesema hivi, huyo Pili sasa ndio unasikia taarifa zake, ameenda sijui amerudi. Sasa nasemaje? Mimi ndo mtu mwingine, mimi ndo Maija, simwogopi mtu yote, mbwa yoyote. Huyo Pili wangu anaona anajiletaleta, anajipendekeza, na ataka nisemaje? Bila hivyo nitamuonyesha. Asema yote hayo. Nikamwambia dada, mimi sijaenda kwa mjumbe wala Dapili hajaenda. Unafikia naelewa? Hey, mbona tumelichokoza ile zahma dada?
Hakuna.
Okay, tuachane na hayo mzee wangu. Unajua lengo kuu ambalo limenifanya nije hapa, mi kuna dili nimelipata mjini, lakini naamini kabisa kwamba hilo dili pasipo ya kupitia katika mikono yako siwezi kufanikiwa. Na watu wengi wanashindwa kutambua mchango wa wajumbe katika maendeleo ya watu. Wajumbe mna nafasi kubwa sana, kwa sababu mimi leo hii huko naamini siwezi kusaidika kama sijapitia kwako, na ndio maana nimelitambua hilo, nimekuja kwako. Ninachokihitaji mimi uniandikie nyaraka ambayo itanipa mimi utambulisho nikatambulike huko. Pia hii itaniongezea mimi imani kwamba wale kama wataona kabisa kwamba hiyo nafasi mimi inanifaa, watanipatia kwa moyo wote na watakuwa na imani na mimi, kwa sababu wakishaona kabisa pale nyaraka ni ya serikali, imetoka kwa mjumbe wa serikali, mimi ni fulani bini fulani, natokea mtaa fulani, sio? Naomba asaidiwe. Kuna muhuri wako pale umeweka, sahihi yako pale mheshimiwa mjumbe umedondoka pale, sijui unanielewa. Ikibidi jina lako umeandika na namba zako za simu umezimwaga pale. Kwa hiyo pale hata mtu anayesoma mwenye akili timamu hawezi kupindua, anajua kabisa kwamba huyu mtu anajitambua na amepitia katika nani, mfumo wa serikali. Kwa hiyo mimi nasaidiwa, chochote kikitokea na kupigia simu, bwana mheshimiwa mjumbe, kuna kijana wako anaitwa fulani fulani, tunampa kazi au tunampa jambo fulani, vipi, ni mwema au sio mwema? Wewe unaanguka tu, wewe mwema, maana mpaka umenipa utambulisho, maana yake umeniamini. Ningekuwa sio mwema usingenipa utambulisho. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba utanisaidia katika hilo mzee wangu.
Hiyo ni kweli, tunadharaulika, hatuna thamani yoyote, lakini wakati wa shida tu sisi tumekuwa kama jamvi, litatupwa tupwa tu, lakini ukitokea msiba wanakuja, naomba jamvi, nini, watu wanatoa. Ndio sisi tulivyo. Kwa hilo kwangu ondoa shaka, ni majukumu yangu, iwe usiku iwe mchana, mimi nayatekeleza hayo. Sasa itabidi unisubiri tu nikachukue makaratasi ndani pale na mihuri, niangalie kama karatasi zitakuwepo, itakuwa jambo lepesi.
Okay. Mimi nashukuru sana na nitafarijika sana kama utanihudumia.
Mwanangu Super, mimi sipendi unavyoishi hivyo. Yaani unaishi maisha ya kinyonge sana. Nimeshakwambia hizi ni dili. Na katika maisha yetu hatutakiwi kuwa waoga kwenye dili kama hizi. Unajua mwanangu, tumefanya dili nyingi sana. Lakini nashangaa kwa nini hapa yaani unaikwepa kwepa sana. Hii hela. Alafu sio hela ndogo. Kitu ambacho unanichanganya unakuwa sana mnyonge, alafu unakuwa sana muoga. Yaani mimi sijui uoga wewe umeutoa wapi.
Sikia Chande, mshikaji wangu, najua maisha hayo yani kama tuna riski, au sio bwana? Mimi nimekuelewa, ila niache nikae nitafakari, tena nitakupa tu jibu, au sio? Yaani usiwaze wala nini, si tuko pamoja.
Ili mtoto utakayekuwa naye aje kuishi maisha mazuri, lazima uwe na pesa. Na ili Aje kuwa mtoto bora na kuona yeye baba bora, lazima uwe na pesa. Yaani ukitaka chali bila pesa, babu mbona utasumbua sana. Alafu haya maisha ya unyonge ambao wewe unayataka kulelewa lelewa tuna wanawake kuwekwa malio, babu hayo yamepitwa na wakati. Huyo mwanamke unakuta yeye anakuhitaji wewe na kukuweka malio, wakati wewe unamfanyia kazi nzuri, yeye anachukua pesa kwa mtu anakuletea wewe. Sasa yule akimwacha, wewe uone unaishi kimaskini. Sikiliza mwanangu. Hii dili, narudia tena hii dili. Na huu mchongo ambao mimi nimekupa kwa sababu wewe mwanangu. Lakini angekuwa mjinga mjinga mwingine mimi nisingemchana kwa sababu mimi najua mimi na wewe tumetoka wapi. Alafu wewe Super, mimi ndo nilifanyaga mipango kipindi hiko mimi sina jambo, wewe ndo umenipokea mimi hapa mjini. Lakini mimi mtu wa shamba ndo naonekana mtu wa mjini kuliko wewe mtu wa mjini unaonekana mtu wa shamba kwa sababu tu ya uoga wako. Babu, mimi niliondoa uoga kitambo tu. Na hii kauli ya kuondoa uoga ulinipaga mwenyewe, lakini nashangaa unajisaulisha. Manake uliniambia kipindi mimi nakuja hapa, oya, katika maisha yako ondoa hofu na uoga. Kinachotokea mbele yako wewe dili nacho. Lakini mimi kinachotokea mbele yangu na dili nacho. Wewe mbona vitu vidogo hivi ambavyo mimi nimekwambia unakataa kudili navyo?
Sikia mwanangu. Unajua mimi na wewe marafiki long time. Na tumeshafanya dili kibao. Achana na dili hii.
Hey. Aha, sasa ndo nakupa taarifa sasa. Mimi Omaija simuogopi kwa lolote kwa chochote. Hanibabaishi wala hanitishi wewe. Huu moto wa tipa wewe. Kuuzima utumie bahari. Mimi ananitisha nini Maija? Kwa kipi ambacho mimi nitababaika nimuogope? Sasa sikia, kama anataka malumbano, anataka bifu liendelee, litaendelea. Mimi na yeye ulikuwa ugomvi wetu na Jafari Super. Sawa? Yeye anataka vita, vita itaendelea. Mimi siogopi vita, aluta continue bibi upo. Sasa basi, kama yeye anataka shari, mimi siogopi kwa lolote. Simuogopi kwa haja ndogo wala kwa haja kubwa. Upo bibi? Hii vita nataka iendelee.
Yaani Dapili amesema hivi, Damaija, kama unamchokonyoa mchokonyoe vizuri kuanzia vidole mpaka mwili, lakini ukifika kwenye kichwa basi anakumaliza. Maana yeye sio kwa uchawi humwezi, sio kwa ushirikina, wala sio kwa babu yake, maana babu yake, bibi yake, mpaka vitukuu vyake vyote vinajua uchawi upo. Na tukimchokonyoa sana, hii vita sio hapa, itaenda kumalizikia Lindi. Ana moto. Hey, yani mimi nimekuwa moyo sielewi.
Yaani kuhusu huo uchawi ndo amechemsha bibi, tena amechemsha maji ya baridi. Upo. Yaani mimi uchawi ndo nautengeneza. Mimi ndo nafuga majini kama ulikuwa hujui sasa. Mimi ndo mtoto wa Maboga. Sasa nataka nikwambie jina la baba yangu kama ulikuwa hujui. Mmezoea kuita jina la utani Maboga. Baba yangu anaitwa Abduli Kalimu. Naitwa Pili Abduli Kalimu. Baba yangu alikuwa hodari sana. Kwanza alikuwa mwanajeshi, afu kingine alikuwa mchawi. Anajua kununua majini. Mimi nina kila aina ya majini, ya 250, ya 350, ya 400, ukitaka pungufu hadi la 100 nakupa. Upo. Uwanja umeuona huu. Kila kona kuna aina ya majini yoyote. Wewe unataka jini la aina gani?
Ha? Mimi nataka jini tena. Mimi mwenyewe niko vizuri, ndio maana nimefika uwanjani kwako. Upo dada? Hey, sasa basi tukae vizuri kwa kutulia. Bila hivyo atatumaliza Dapili. Acha maneno yako mengi. Yule mtu yuko vizuri. Mimi nakufikishia hizi ndogo ndogo za ndani. Oho. Haya.
Sasa kuhusu majini mwambie hapa yapo kama yote. Na yeye kama anataka kununua kawarushie watu aje kwangu. Mimi narusha majini kana popo waembe.
Kwa dili hili hapa ni dili tu la kawaida ili Chande. Sisi tutafanya. Ila niache kwanza, vuta subra, au sio bwana? Sisi tupo. Afu wewe si mwanangu long time. Tushafanya maajabu kibao. Hiyo kazi sisi tutapiga. Ila kwanza nisubirie kwanza kidogo, au sio bwana? Mimi nitakupa tu mrejesho. Kwani kitu gani mwanangu?
Super, yani mimi ninachokimaindi kwamba wewe unaishi kimaskini. Kweli mimi mwanao nakutoa wewe 10,000, 5,000, 6,000, lakini sasa mwisho wa siku haitakiwi kuwa hivyo. Wewe unatakiwa wewe mwenyewe uingie front, yani kupiga dili dili kweli. Yani ifike sehemu kama hivi tunakuja tunatamba. Yani pesa ndo kila kitu. Una uwezo wa kununua unachokitaka, una uwezo wa kufanya unachokitaka. Wewe ushawahi kusikia mwenye hela anafungwa? Mwenye hela hafungwi mzee. Hebu tudili na issue. Unajua mwanangu, mimi nakwambia kama wewe mshikaji. Sio ushikaji tu, yani zaidi ya ushikaji, yani wewe ni ndugu. Na ndio maana nakupa hii michongo. Lakini ingekuwa mtu mwingine, mimi hata simu yangu mbona usingenipata hewani? Na ndio maana umenipigia umenipata kwa sababu nilijua tu kwa time ambayo tumekubaliana mimi nitatoa kindege, nilifunga simu. Na mjinga mwingine mimi hawezi kunipata. Maisha plan. Na ukipanga plan basi lazima iwe. Hawa watoto wazuri mbona tutawaita madem zetu, sio mashemeji tena. Lakini kama mwanangu utataka unyoe, tutawaita mashemeji. Na tukienda klabu sisi tunakaa nyuma ya speaker tunasikiliza mguu. Utakaa mbele utacheza na nani kama una hela? Watu wanatingisha glass, tumwagizie yule. Mpe yule, tandaza meza. Sasa wewe mwanangu utaweza kama una jambo? Dili ndio hizi bwana.
Chande, mimi sikuzingui mwanangu. Au sio? Yaani mimi haitotokea mimi kukuzingua wewe.
Tungezinguana tangu long time afu leo tusingekuwa hapa. Sawa. Wewe niache. Au sio bwana? Tafanya tu haya mambo. Ila niache, vuta subra Chande mwanangu. Au sio?
Fresh.
Kila kitu kujipanga, wacha na mimi nijipange basi.
Tukitaka heshima tutafute.
Yes.
Sina maneno mengi.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa heka heka mitaani.